Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza sehemu ya tatu yenye kichwa cha ujumbe unaosema jifunze kuwajibika, sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu. Kumbuka sehemu ya kwanza tuliangalia habari ya Adam na Hawa. Adam na Hawa, jinsi ambavyo Adam walipokuwa wamefukuzwa kwenye bustani ya Eden, Adam alivyoulizwa akaanza kusema mwanamke ndiye aliyesababisha haya. Hakutaka kuwajibika. Lakini mwanamke alipoulizwa na yeye akasema kwamba nyoka ndiye aliyenidanganya. Ndiye aliyenidanganya. Kwa wote wawili hakutaka kuwajibika. Hakutaka kuwajibika. Hakutaka kuwajibika. Na nikasema kwamba inawezekana kwamba kama Adam angeweza kusema Mungu naomba unisamehe, nimefanya kosa, inawezekana angeweza kumsamehe. Lakini kwa sababu hakutaka kuwajibika, akaanza kumlaumu mwanamke, na mwanamke naye hakutaka kuwajibika kwamba yeye ndiye aliyesababisha hayo, yeye ni mkosaji, akasema nyoka ndiye aliyesababisha hayo. Mungu akaondoa kwenye bustani ya Eden. Mungu akaondoa kwenye bustani ya Eden. Lakini pia sehemu ya pili tulijifunza habari ya Samuel, habari ya Sauli kwenye Samuel wa kwanza 15:15, 15:15 na mstari wa 21, jinsi ambavyo Samuel alipokuwa ameenda vitani kwa Amalek, alikuwa ameambiwa kwamba aangamize kila kitu, auwe kila kitu, lakini yeye akaacha ng'ombe wazuri, kondoo wazuri. Lakini alipokuja kuulizwa na Sauli, wakati Sauli alipokuja kuulizwa na Samuel, wakati Samuel ameanza kusikia milio ya kondoo na milio ya ng'ombe, Sauli alianza kwa kusema kwamba watu wamewaleta ng'ombe, watu wamewaleta kondoo kutoka kwa Amalek. Kwa yeye alikuwa anajitoa kwamba yeye hakuhusika katika kuwaleta kondoo, yeye hakuhusika katika kuwaleta hao ng'ombe, yeye hakuhusika, isipokuwa watu walioenda nao ndio waliohusika. Na nikasema kwamba Sauli alikuwa hataki kuwajibika, hataki kuwajibika. Kwa lile lililotokea ni mtu mwingine aliyesababisha, watu walioenda nao ndio waliosababisha. Sasa leo tumwangalie mtu mmoja, jifunze kuwajibika sehemu ya pili, tuangalie mtu mmoja Daudi. Na tutaona utofauti kati ya wengine wote ambao tumekwisha jifunza. Tunaona Daudi ni mtu wa namna gani. Mambo ya Nyakati ya kwanza 21, Mambo ya Nyakati ya kwanza 21 mstari wa 8 na 21. Mstari wa 8, alafu tutaruka tutaenda 21. Mstari ule wa 8 anasema, naye Daudi akamwambia Mungu, nimekosa sana kwa kuwa nimelifanya jambo hili, lakini sasa uondolee mbali na kusii uovu wa mtumwa wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Kwani nimefanya upumbavu kabisa. Alafu ile 20 na ile 17 anasema hivi, Daudi akamwambia Mungu, je, si mimi niliyewaamuru watu wahesabiwe, niliyeamuru watu wahesabiwe? Naam, mimi ndiye niliyekosa na kufanya yaliyo maovu sana. Lakini kondoo hawa wamefanya nini? Mkono wako na kusii, e Bwana Mungu wangu, na uwe juu yangu na juu ya nyumba ya baba yangu, wala si juu ya watu wako, hata wao wapigwe. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa tunaona utofauti kati ya Adam na Hawa. Tunaona utofauti kati ya Samuel, ya Sauli na huyu Daudi. Daudi alipofanya kosa alitambua kwanza amefanya kosa. Alitambua kwamba yeye amefanya kosa. Daudi alikuwa anajua kuwajibika kwamba msababishaji ni mimi. Msababishaji ni mimi. Anaanza kwa kusema kwamba Daudi akamwambia Mungu, nimekosa sana. Nimekosa sana. Nimefanya upumbavu. Inawezekana kabisa kama Daudi angekuwa kama Adam, angekuwa kama Sauli alivyokuwa, inawezekana angetengeneza mazingira ya kufanya yeye aonekane kwamba hahusiki. Lakini Daudi akasema, nimekosa sana, nimefanya upumbavu, nimefanya upumbavu, nimefanya upumbavu. Daudi alikuwa ni moja ya watu ambao Mungu alipendezwa nao. Inawezekana kwa sababu ya kuwa na roho ya kuwajibika. Daudi alikuwa anapenda kuwajibika. Kuwajibika. Kwa alijua kabisa kwamba msababishaji namba moja ni yeye, sio mtu mwingine aliyesababisha. Na ile 17 anasema kwamba Mungu, hao kondoo hao wanakosa gani? Mimi ndio niliyekosa.
Hebu uovu huo na uwe juu yangu pamoja na baba na uzao wangu pamoja na baba, nyumba ya baba yangu. Hao watu hawana hatia, mimi ndilo niliyokosa. Sasa angalia utofauti huo. Sauli anasema kwamba watu nilioenda nao ndio waliokosea, watu nilioenda nao ndio ambao wamefanya hili kosa, mimi sikuhusika na hilo kosa. Lakini Daudi anaanza kwa kujiweka yeye mwenyewe kwamba mimi nimekosa, mimi nimefanya upumbavu. Kuna mambo mengi ambayo tunakosea, lakini tunaanza kuangalia mbali sana, tunaanza kuangalia ni nani aliyesababisha, lakini kumbe tunayesababisha namba moja ni sisi. Daudi alikuwa anajua kuwajibika. Hakutaka kuangalia mtu gani aliyesababisha, hakutaka kuangalia mbali, akasema Mungu, mimi ndiye nimekufanya uovu, mimi nimekukosea, mimi nimefanya upumbavu, nimefanya upumbavu, nimefanya upumbavu. Na anaendelea kuomba kwa ajili ya wale wengine, akasema Mungu, hao watu hawana hatia hawa. Kumbuka watu wasiopungua 70,000 walikufa. Waisraeli wasiopungua 70,000 walikufa. 70,000 walikufa. Anasema hao watu hawana hatia isipokuwa mimi ndio nilikosa. Hebu haya mabaya yanipate mimi pamoja na nyumba ya baba yangu, lakini sio watu. Hawa watu waache. Hawa watu waache. Lakini tunapomwangalia Sauli, maanake Sauli alikuwa na angefurahia tu watu walioenda nao hata wangeadhibiwa, hata wangepata wangeadhibiwa. Yeye angefurahi tu. Yeye angefurahi tu. Daudi alikuwa ni mfalme wa kipekee. Daudi alikuwa ni mtu wa kipekee. Mtu wa kipekee. Alikuwa anajua kuwajibika. Akasema, Mungu, nimekukosea wewe. Nimefanya upumbavu. Sio wame. Sio ndugu zangu wame. Sio wazazi wangu ndio wame. Anasema nime. Narudia tena, mambo mengi ambayo yanatokea kwenye maisha yetu, wasababishaji namba moja ni sisi. Na tukijifunza kuwajibika, tukijifunza kujiweka kuwa wahusika katika hayo tunayopitia, tutatoka hapo tulipo na kwenda hatua nyingine. Mungu atatupeleka hatua nyingine ya maisha. Mungu atatupeleka kiwango kingine cha maisha. Lakini kama tutaanza kuangalia mbali, tutaanza kuangalia nani aliyesababisha haya, tunaanza kujitoa sisi kwamba sisi hatuhusiki. Unaanza kutafuta ni nani aliye. Usianze kuangalia mbali, anza kujiangalia wewe mwenyewe. Anza kujiangalia wewe mwenyewe. Hiyo hali unayopitia, hiyo changamoto unayopitia, usipoteze muda kuanza kufikiri kwamba kuna mtu mwingine amesababisha. Msababishaji namba moja ni wewe. Msababishaji namba moja ni wewe. Inawezekana kama wewe ungesimama kwenye zamu yako, ungesimama kwenye zamu yako, kwenye zamu yako, kwenye zamu yako, hayo unayopitia yasingetokea. Inawezekana uko kwenye ndoa, wewe unasema kwamba anayesababisha ndoa yako isiwe na amani ni mume wako. Na wewe mwingine unasema kwamba anayesababisha ndoa isiwe na amani ni mke wako. Ni mke wako. Utapoteza muda. Utapoteza muda. Ukiendelea kuwa na mtazamo wa namna hiyo, inawezekana kabisa mtaendelea wote kuwa jehanamu. Simama kwenye zamu yako, simama kwenye nafasi yako. Jifunze kuwajibika. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza kuvitengeneza endapo tutajifunza kuwajibika. Kuna mafanikio mengi ambayo tunaweza kuyapata endapo tutajifunza kuwajibika. Daudi alikuwa anajua kuwajibika. Alikuwa anajua kuwajibika. Hakutaka sana kuanza kupeleka mawazo yake kwa mbali au kwa watu wengine. Alianza kusema mimi nimekosea. Na Mungu alimsamehe. Mungu alimrehemu. Ni kweli Mungu alikuwa amefanya kwa Mungu akamrehemu. Kumbuka alikuwa ni mfalme. Alikuwa ni mfalme. Mungu alimrehemu. Alikuwa mfalme kama ambavyo Sauli alikuwa mfalme. Lakini tofauti wa Daudi na Sauli ni kwamba Daudi alikuwa anajua kuwajibika, lakini Sauli alikuwa hajui kuwajibika. Na ndio maana walipofanya kosa, Sauli akasema kwamba watu nilioenda nao ndio waliokosea, lakini mimi sina hatia. Lakini Daudi akasema nimekukosea Mungu, nimefanya upumbavu, nimefanya uovu. Na anaendelea kuomba kwa ajili ya wana wa Israeli wengine, akasema Mungu, hawa wana wa Israeli hawana kosa, hawa wana wa Israeli hawana hatia, mimi ndio mwenye kosa. Haya maovu yanipate mimi pamoja na nyumba ya baba yangu. Hao watu waache wawe salama, nishughulikie mimi, kwa sababu mimi ndio niliyesababisha haya. Narudia tena, kwenye maisha Msababishaji namba moja wa hali yoyote unayopitia ni wewe. Acha kuangalia mbali. Yesu akasema adui wa mtu ni wa nyumbani kwake. Nyumbani mwake, kwa lugha nyingine, kwa tafsiri nyingine ni kwamba ni ndani yako mwenyewe. Ndani yako mwenyewe. Ndani yako mwenyewe. Na ndio maana sehemu nyingine nasema linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo. Ndani ukoje wewe? Sema linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo, maana huko ndiko chemichemi za uzima zinakotoka. Ndiko chemichemi za uzima zinakotoka. Adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Narudia tena, jifunze kuwajibika. Msababishaji namba moja wa chochote, hali wa mambo mengi ambayo tunapitia kwenye maisha ni sisi wenyewe, na wala sio mtu mwingine. Ukitaka kuishi maisha ya ushindi, ukitaka ufanikiwe kwenye maisha yako, acha kuangalia mbali, ajiangalie wewe mwenyewe. Acha kutafuta nani aliyesababisha hili iwe hivyo. Msababishaji namba moja ni wewe. Mhusika namba moja ni wewe. Ninajua kuna watu wengine ambao inawezekana wananisikiliza lakini wanasema kwamba we Mandele hujui unachokizungumza. Ninajua ninachokizungumza. Ninajua ninachokizungumza. Ninajua ninachokizungumza. Najua kinachozungumza na nazungumza haya ili nikusaidie. Ili nikusaidie. Usiwe kama Adam na Hawa. Usiwe kama Adam na Hawa ambao kila mmoja anamsingizia mwenzake. Adam anamsingizia mwanamke na Hawa anamsingizia nyoka. Hawa anamsingizia nyoka. Usiwe kama Sauli ambao wote kwa pamoja, yeye pamoja na wenzake wameenda vitani, lakini Sauli anapoulizwa na Samuel anasema kwamba watu ndio waliokosea, watu nilioenda nao ndio waliokosea. Tuwe kama Daudi. Daudi ndio mfano wa kujifunza. Ifike wakati tunakuwa majasiri na kukiri kwa vinywa vyetu kwamba tumefanya kosa, tumefanya upumbavu. Tumefanya upumbavu. Kuna mambo mengi ambapo kama tungefanya kwa namna nyingine inawezekana tusingekuwa hivyo tulivyo. Hebu tujifunze kuwajibika. Acha kuangalia mbali. Acha kutafuta ni nani aliyesababisha hayo unayopitia. Hebu jiangalie wewe mwenyewe kwanza. Na kurudia tena, msababishaji namba moja wa hali yoyote ya chochote ambacho unapitia ni wewe mwenyewe. Sio mtu mwingine. Sio mtu mwingine. Sio mtu mwingine. Ukiwa na mtazamo wa namna hiyo, ukiwa ni mtu ambaye unapenda kuwajibika na kuto kuangalia ni nani alisababisha, utaishi maisha ya ushindi, utaishi maisha ya furaha, na Mungu atakufanikisha kwenye maisha yako na ufanikiwe kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia mafundisho haya. Usisahau kushare, usisahau kuwashirikisha watu wengine mafundisho haya. Usisahau pia kusubscribe ili uendelee kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini pia kama una comment, usiache kutoa comment. Mungu akubariki sana, na mkono wa Bwana ulio mwema na uwe juu yako katika jina la Yesu. Amen.